Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Wakati kampeni za kisiasa nchini Marekani zikielekea ukingoni, makamu wa rais wa nchi hiyo ya Marekani Kamala Harris, ambaye pia naye ni mgombea katika kinyang'anyiro cha urais, anasema kwamba lau atapata urais katika taifa hilo kubwa la Marekani, anasema atahakikisha atavimaliza vita vinavyoendelea katika ukanda wa Gaza na kuwarudisha nyumbani mateka na kuhakikisha usalama wa Israel na haki ya Wapalestina ya kupata utu wa kujitawala. Matamshi ya Harris yanakuja katika mkutano wa hadhara huko Michigan siku chache kabla ya uchaguzi wa rais wa nchini Marekani. Akihutubia katika mkutano huo, Harris alisema, nataka kusema kwamba mwaka huu umekuwa mgumu kwa kuzingatia ukubwa wa vifo na uharibifu huko Gaza na vifo vya raia na kuhama kwao Lebanon. Nikiwa rais, nitafanya kila niwezalo kukomesha vita huko Gaza, kuwarudisha nyumbani mateka na mateso huko Gaza, kuhakikisha Israel iko salama na kuhakikisha watu wa Palestina wanaweza kutambua haki yao ya utu, uhuru, usalama na kujitawala. Harris aliongeza kuwa tunaendelea kufanyia kazi maazimio ya kidiplomasia katika mpaka wa Israel na Lebanon ili kulinda raia na kutoa utulivu wa kudumu. Harris wakati wa mkutano wake pia alisisitiza hitaji la kizazi kipya cha uongozi huko Amerika, akiapa kupigania watu na kufanya huduma ya afya kuwa haki, sio ya upendeleo. Ni wakati wa kizazi kipya cha uongozi nchini Marekani na niko tayari kutoa uongozi huo kama rais ajaye wa Marekani, Harris aliongeza. Makamu huyo wa rais pia aliahidi kupunguza gharama za huduma za afya, kupunguza kodi kwa wafanyakazi wa familia za watu wa tabaka la kati na kufanya nyumba na malezi ya watoto kuwa nafuu zaidi. Harris alisisitiza zaidi kwamba huduma ya afya inapaswa kuwa haki na sio tu fursa. Sambamba na hayo, kubwa ambalo wengi wamelitazama ni namna ambavyo Kamala Harris anasema atavimaliza vita vya huko Gaza. Ikumbukwe wakati huu akiwa kama makamu wa rais wa taifa hilo la Marekani, ni miongoni mwa viongozi wa ngazi za juu wa Marekani ambao wanahakikisha Israel inalindwa. Hata hivyo, vita vya Gaza ni miongoni mwa ajenda kuu katika ulimwengu wa sasa, hasa katika siasa za Marekani. Lakini wachambuzi wa mambo wanamuona Harris kwamba ni moja kati ya viongozi ambao katika ngazi za juu za Wamarekani wameshiriki kwa kikamilifu katika kuiunga mkono Israel na pia wameshiriki kikamilifu katika utoaji wa silaha na mifumo ya kiulinzi ya Israel. Kadhalika, wachambuzi wanaenda mbali kuona kwamba pengine Harris ataenda sambamba na kile kilichofanywa na Joe Biden, rais wa sasa wa Marekani, ambaye kwa namna moja ama nyingine anatishia kuelekea kwa vita vikubwa zaidi katika Mashariki ya Kati. Wengine wanaenda mbali kusema kwamba pengine hizi ni kampeni ambazo Harris ni baada ya kusikia kwamba Donald Trump aliahidi kwamba atahakikisha anavimaliza vita vya nchini Ukraine. Miongoni mwa hotuba za Bwana Trump aliahidi kwamba ataweza kuhakikisha anavimaliza vita vya huko nchini Ukraine, akisema ndani ya masaa 24 hata kabla ya kuapishwa atahakikisha atavimaliza vita hivyo, na ni kutokana na namna ambavyo vita hivyo vimegharimu maisha ya watu wengi na kuharibu uchumi wa mataifa mengi ya ulimwengu, kwani kutokana na namna mataifa hayo yalivyokuwa na umuhimu hasa usafirishaji wa bidhaa muhimu za mafuta pamoja na gesi, ni jambo ambalo wengi wanatazama kwamba pengine ndio maana Trump ameona kwamba kuna umuhimu wa kuhakikisha vita hivyo vinaisha. Kwa hivyo kampeni hizi za nchini Marekani zimekuwa ni kampeni za kutupiana vijembe, lakini pia kampeni za kutazama fursa na kutazama changamoto zilipo, na hivyo kila mmoja akijinadi kwamba atafanya hiki pamoja na kile. Kwa hivyo tuendelee kusubiri, uchaguzi utafanyika katika siku zijazo, ni siku chache zimesalia kutoka sasa, na hivyo katika uchaguzi huu tutaona kama Kamala Harris ataweza kumaliza vita huko katika Mashariki ya Kati, na je, atawezaje kuwapa uhuru wa Palestina ambao wanadai maeneo yao yaliyotwaliwa na Waisrael? Lakini je, atakubaliana na sera za Israel juu ya maeneo ambayo tayari wameshayatwaa? Lakini kwa upande wa Trump, hasa katika maeneo ya Ukraine, atawezaje kukubaliana na Volodymyr Zelensky juu ya kuhakikisha kwamba Zelensky anapoteza maeneo ya ukanda wa Donbas, hasa Luhansk, Donetsk, Zaporizhia na Kherson, kadhalika na katika rasi ya Crimea. Tutaendelea kutazama nani atakayeshinda na atafanya nini. Tutaona je, Harris atafanya nini kwa upande wa Mashariki ya Kati na Ukraine, lakini pia Trump atafanya nini kwa upande wa Ukraine pamoja na Mashariki ya Kati. Vyote hivi tutakuletea hapa hapa The World News. Nikusihi tu mtazamaji uendelee kulike, uendelee kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.
Tutakuwa tukikujuza ya ulimwengu.